Basi bila shaka tunamwombea Beatrice usaidizi wa haraka. Zaidi ya hayo, wakazi wa Kahawa Sukari katika kaunti ya Kiambu wanatarajiwa kunufaika na mpango wa huduma mashinani nyumbani kwao. Kwingineko katika kaunti ya Kericho, shule ya mafunzo ya kiufundi ya Kenya iko katika harakati za kuwapa mafunzo wakufunzi wa TVET katika kaunti hiyo kuhusu mtaala wa umilisi. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa Magatuzi.
Wakazi wa eneo la Kahawa Sukari katika kaunti ya Kiambu wamepongeza juhudi za serikali za kuleta huduma karibu nao ambazo wamesema zitawasaidia kuokoa muda na pesa. Wakazi hao wamesema kwa miaka mingi wamekuwa wakitembea kwa muda mrefu kutafuta huduma muhimu kama vile kutuma maombi ya kutafuta misaada ya masomo, kutia saini fomu za serikali na kutuma maombi ya kupata vitambulisho vya kitaifa, miongoni mwa huduma nyingine.
Furahia sana Othis kuleta ofisi hapa karibu, at least tunaweza shughulikiwa. Hakuna haja kwenda kupanga line ama kubook appointment. Hapa iko karibu na iko sawa kabisa.
Kwingineko katika kaunti ya Kericho, chuo cha elimu na mafunzo na kiufundi kiko katika harakati za kutoa mafunzo kwa wakufunzi wa TVET kote nchini kuhusu mtaala wa elimu wa CBC.
Any change in curriculum requires upskilling of the trainers to be able to deliver the best, to be able to master the skills and bring it in the manner that is the best way to adopt it.
Na mamlaka ya kitaifa ya kuteka na kuhifadhi maji imetia saini mfumo wa ushirikiano na kundi la Dredge Masters Kenya kuhusiana na kuondoa mchanga kwenye mabwawa na mito ambayo huathirika na mafuriko.
Vifaa na teknolojia ya kisasa kusaidia serikali ya Kenya kutoa hizo mchanga ili mvua ikinyesha kidogo maji inatiririka kwa mpaka kwa lake ama kwa sea.
Katika kaunti ya Murang'a, taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Maragua imetoa wito kwa mamlaka katika kaunti hiyo kuimarisha ulinzi katika taasisi hiyo kwa kuwekwa kwa taa za barabarani katika eneo hilo.
Kati yetu wanafunzi ilikuwa saa moja tu ukitaka kukua safe usipatikane nje, juu simu zinaenda, ukiangalia unapigwa, so vitu kama hizo.
Kwingineko katika kaunti ya Nairobi, uchaguzi wa bunge la watoto la eneo bunge la Embakasi Magharibi ambao uliendeshwa na maafisa wa tume huru ya uchaguzi na mipaka ulimalizika leo.
Kuna wale wamepata, hawa unaona ndio washindi. Kuna wale wameshindwa na wamekubali, wameona matokeo na wakafanya kampeni zao. So already tumeanza kuwafunza that kwa siasa kuna yule anashindwa na kuna yule ameshinda.
Mimi napenda vile watu wamevote. Kama wanajua watu hawajavotiwa kuna next time.
Hatimaye katika kaunti ya Kwale, jumla ya wanandoa 270 Waislamu walifunga ndoa katika hafla ya harusi iliyoandaliwa katika mji wa Kwale katika juhudi za kukabiliana na viwango vya juu vya talaka na kupata watoto nje ya ndoa.
Leo hii pia tumeweza kufanikisha mabwana wawili ambao wameweza kufunga ndoa na bibi zao wawili kwa wakati mmoja. Nafikiri hii dini nayo pia ipongeze zaidi, maanake sio kuoa leo kesho, kesho kutwa. Yeye amekuja nao wote wawili wakakaa wakaoana, watapata vyeti vyao, watakula pamoja.